Mtazamaji, inaendelea kupungua katika maeneo mengi ya nchi hususan nyakati za asubuhi. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco. Rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa leo usiku katika maeneo ya Magharibi, maeneo ya Nyanza na vilevile maeneo ya Rift Valley. Maeneo yanayozingira ziwa Turkana vilevile kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Kesho asubuhi vipindi vya jua vitatawala katika maeneo mengi ya nchi jinsi unavyoona kwenye ramani hii, lakini manyunyu ya mvua ya hapa na pale yanatarajiwa katika maeneo ya Nyeri. Nyakati za alasiri hali hiyo itabadilika, ambapo maeneo kadhaa ya nchi kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Nakuru, Eldoret na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Hali sawia inatarajiwa pia katika maeneo ya Nairobi, maeneo ya Meru na maeneo ya Nyeri. Maeneo ya kaskazini mashariki hadi katika mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 37 katika kaunti ya Garissa. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 23 na nyuzi 15. Na mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Uwe na usiku mtulivu.